We mtoto. We mtoto. We mtoto. We mtoto amka basi. We mtoto. Msara. Wewe. Vipi wewe? We amka. We mtoto. We mtoto. We mtoto amka. We mtoto.
Akashi, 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 Akashi mdogo wangu. Akashi.
Unamjua huyu?
Umemfanya nini mdogo wangu?
Sijamfanya chochote.
Mbona kalala chini?
Yaani katoka kula anakimbia akafika hapa kanigonga. Sasa nashangaa kaanguka tu hapa. Afu ndo kama hivi sielewi hata.
Akashi, Akashi, Akashi. Mbona amki? Mdogo wangu mimi hata siku moja hajawahi kuzimia. Umemfanya kitu mdogo wangu, umemfanya nini? Naita majirani sasa hivi. Majirani!
We mtoto subiri, subiri, subiri.
Akashi.
Kila kitu kitakuwa sawa. Subiri, subiri usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, usiite majirani sawa, wala usipige kelele.
Umemfanyaje mdogo wangu? Mbona uko hivi? Huyu amekufa.
Ah, huyu mdogo wako hajafa na wala usiite majirani. Hajafa, huyu bado mzima.
Mbona amki? Mbona amki? Mbona amki?
Ataamka tu. We mtoto, we mtoto. We mtoto.
Akashi, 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 Akashi mdogo wangu. Akashi, Akashi,
Mtoto.
Sasa hizi
Akashi, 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 Akashi.
na nini kinachoendelea?
Unasikia mdogo wangu? Huyu mtoto katoka kula anakimbia. Kaja akanivamia mimi hapa. Sana shangaa kaanguka hapa. Sielewi hata nini kimetokea yani. Ndo amki hivi yani.
Sikiliza mjomba. Huyu mtoto mimi namjua. Na huyu mtoto hana tabia kuanguka anguka. Yaani hapa mtaani, madogo hapa mtaani wote nawajua. Mjomba hii sorry. Oh, mdogo wa mtoto wa watu umemfanyia kitu kibaya mjomba.
Sijamfanyia kitu kibaya.
Sasa inakuwaje mpaka kazimia? Yaani akupamia kwa maelezo yako nafikiri mtu anamuingia akilini. Yaani maelezo yako unatoa, akupamia tu adondoke, azimie.
Hata sielewi yani, sielewi mdogo wangu imekuwaje? Yani sielewi.
Huyu mtoto utakuwa kuna kitu umemfanyia. Hawezi akaanguka. Mjomba hii kesi. Hii kesi.
Mimi sijamfanyia kitu.
Sikiliza huyu mtoto wa watu ujue wewe kama njoo kwanza pembeni, njoo mama. Sikiliza, isha kwa somo. Wewe kama chochote kitu wewe toa. Sio dada yako kisha baadaye hapa.
Lakini mimi sijamfanya chochote.
Mimi naongea kidogo kidogo, unaongea kwa nguvu. Sana mpa nani faida. Nimekwambia mtoto watu kashana niliu pale, kashazimia. Wewe kama una chochote kitu toa, tumpeleke hospitali, atakuja kufa afu baadaye watu wakija hapa itaonekana nani kaua kama sio wewe.
Sikiza baba nikwambie.
Mimi sio baba yako lakini. Aendelee kwa nataka tuongee.
Lakini mimi sina kitu chochote.
Huo ubaili sasa. Mtoto watu anakuja kupoteza maisha. Akishakufa yule pale, watu akijaa hapa nani kaua utaonekana wewe.
Lakini mimi mbona sina chochote. Sawa bana. Na hiki kidogo shika. Afu wewe malizana nao sawa?
Yeah, yeah, ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, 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 ah, yeah, yeah, yeah. Ukisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo,
Kashaondoka.
Wewe. Wewe.
kanipunguza wenge, nikaingia mkenge,
Wewe. Na kabisa.
Wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka.
Toa kapi ni shilingi ngapi?
Wewe acha tamaa. Yaani kuamka na kuamka tunaongeza hela tuliopewa 20,000 hapa.
Simu yangu
Nigee teni moja.
Unasemaje?
Teni moja nigee.
wamevuruga,
Alafu sisi tukupe 10,000, alafu hii 10,000 na mama tunampelekea nini?
wamekwapua akiba yangu, wamesepana daula.
Oya vipi?
Fresh.
Mambo yako fresh?
Kila kitu fresh.
Twenzetuni.
Oa nyewe mnamuelewa? Afu alolo na tamaa ya hela kweli yani.
Mjini, watoto mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, watoto mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini.
Wewe.
Nishafika hapa uliponiambia kwenye msimu kwa mbele. Nimeona kuna nyumba sijui ndo bado haijamaliziwa afu kuna mwembe. Ah, okay, kuna dogo naona hapa anakuja, basi nimuulize basi, labda anaweza akanielekeza. Dogo samani. Ngoja basi nimuulize dogo hapa kashafika.
Shikamoo.
Baba vipi dogo? Samani, namuulizia Neema.
Neema.
Aliambia anakaa mitaa ya hapa hapa nyuma hapa.
Ah, nishampata. Si mfupi hivi? Kimemtoka? Alafu mweusi.
Ni mfupi mweusi kama unavyosema.
Basi sawa, mimi nitakupeleka, sema naomba jela.
Ah, dogo.
Shida sasa wewe upajui. Ungekuwa unapajua sawa.
Kwa mpaka mimi kunipeleka dogo yako nilipie?
Eh, si unataka upelekwe?
Jewa.
Asika sijewe hapa. Au sio?
Kwa hiyo ndo shemeji yetu au sio?
Dogo, mimi nakwambia nipeleke. Mimi sio mimi ni rafiki yangu.
Asema unaficha ficha, sema kama shemeji yetu tukupeleke. Yaani kwa maana yangu mimi kuuliza hivyo kwa sababu inaweza ikatokea tatizo, watu wamefumaniana huko, watu nasikia ugomvi, watu wanatoboana huko. Au wewe sema kama shemeji. Kwa hiyo ndo shemeji yetu au?
Dogo, acha hizo siasa au maswali mengi ya nini dogo yangu.
Haya bana, tuondoke.
Vipi wewe ndo mita yako sana kujidai nini?
Eh, hapo tu mtaa kati hapo. Sasa sikia. Kwa ni pale ila wazazi wake ni jao. Sababu akikuona itakuwa mchawi. Kwa hiyo subiri hapo mimi nikakuitie.
Changamka basi, mimi niko hapa nakusubiria.
Ah bana, nikamuite.
Wakanipunguza wenge nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka. Wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu.
Marhaba, ujambo? Mambo? Eh?
Samahani, chakula.
Hela kula? Kwani wewe huna wazazi? Wameenda? Oh. Eh, pole sana.
Asante.
Sasa wewe unaishi vipi? Popote kama sehemu gani na mbona usikuelewi? Unaishi mtaani? Una ndugu? Una hata mmoja? Sasa naweza nikakusaidia hela ya kula, lakini isikizi mahitaji yako kwa siku nzima. Sawa? Cha kufanya cha kukusaidia ni kuchukue nikupeleke nyumbani.
Nahisi inaweza ikakusaidia zaidi ukaishi pale nyumbani. Sawa? Na kingine tutafuata taratibu zote za serikali za mitaa, tutaanza kwa mjumbe, tutaenda serikali za mitaa ili wajue kwamba mimi naishi na mtu gani. Yaani sawa? Basi kama utakuwa umeridhika, twende nyumbani. Basi twende. Sawa eh?
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Jisikie huru, jisikie una amani. Mimi naitwa Majaliwa. Ukipenda unaweza kuniita Anko Majaliwa. Kabla ya yote, ningeenda kwanza kukufuatia chakula ili upate nguvu. Ukishakula upate nguvu ili tuanze taratibu za serikali za mitaa. Umenielewa?
Ndiyo.
Na vinginevyo kama unavyoona hapa mazingira hapa, ujisikie upo nyumbani. Yaani uwe na amani, yani ujisikie upo nyumbani. Unaweza kubadilisha hapo channel unaoitaka mwenyewe kufuatilia. Remote ndio hii hapa. Nadhani utakuwa unafahamu, sawa? Utabadilisha, mimi acha nikakufuatie chips ili upate nguvu. Uwe na amani eh? Haya.
Ehe. Sema basi ulichonitia. Maana mimi umenitoa mbali, nilikuwa na mitikasi yangu juu. Unanitia nini hapa? Kwanza hapa zisheni ujue mtaani hapa. Kichochoroni ume tumesimama afu mwenyewe mazingira fulani, wewe mwenyewe mwanafunzi. Jau kama hivyo. Utakuja kuniletea mimi kimavi bure. Sema unachosema au kama vipi? Namna gani basi? Tuondoke geto tukaongelee basi.
We geto. Hilo lenyewe nilokuja kukwambia hapa sijakwambia, afu na namba za geto. Mimi hapa jana nimepima, imeonekana ni mjamzito na mimba yako.
Una mimba? Umepima jana.
Ndio.
Wewe una uhakika gani kama hiyo mimba? Sitaki kumchezea akili.
Mimi sijalala na mwanaume yote zaidi yako. Nimelala na wewe tu, na nilikwambia kabisa tutumie kinga, ukawa unielewi. Tutumie kinga, umeona madhara yake na mimba yako.
Hiyo mimba sio yangu, usiniletee kimavi. Nisikilize vizuri wewe, nisikilize. Hiyo mimba mimi sio yangu. Sawa? Mimi sitaki kesi na wanafunzi, sitaki. Miaka 30 ujue sio padogo.
Basi kama uitaki, mimi naenda kuambia wazazi wangu, nawaleta hadi kwenu.
Sasa isifikie huko basi. Eh? Isifikie huko. Sasa uambie wazazi wako inahusu nini habari za mimba?
Sasa si unasema mimba sio yako?
Wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu, wakaracha na maumivu, watoto wa mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini.
Nisikilize. Mimi nimepata wazo. Hiyo mimba hiyo ukaitoe.
Uwe sijawahi kutoa hata mimba, na nasikia ukitoa mimba inauma. Mimi sitaki hata kutoa.
Misemo tu ya watu bwana, wewe usiogope chochote. Mimi nakufanyia mpango vipo hapa uchwala uchwala viduka vipo uchwala hapa, unaenda unamshika tanesi mmoja pale, daktari unamshikisha hela unatoa, fanya hivyo, toa bwana. Sawa?
Basi sawa.
Unaelewa? Fanya hivyo sasa. Fanya hivyo bwana.
Sikiliza. 1, 2, 3. Hii 30 inatosha. Shika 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 haraka. Haya, fanya fasta basi hapo.
Sasa hii 30,000 inatosha nini jamani?
Jamani, itoshi hiyo, itoshi 30,000 itoshi kweli?
Mimi nasikia mtu akitoa mimba inabidi ale matunda, anywe juisi, afu kuna dawa za kusafisha. Hii si hela tu ya kununulia hiyo dawa ya kutolea, hata haitoshi, niongezee.
Ah.
Tupe tu yote.
Si unachelewa basi hata hapo tupate hata
Inanitosha hii, wewe katafute tu nyingine. Basi mimi naondoka.
sawa.
Wakarata na maumivu, watoto wa
Fanya
Sawa.
mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini.
Afu angalia. Siji yangu mimi
Nikiwakamata walayo watajuta, nikiwakamata nakwambia watakoma, nikiwakamata
Yaani mimi umri huu wa kuibiwa na mtoto mdogo kama yule kweli?
tena nikiwakamata afe kipa afe beki.
Kama ilivyokuwa kawaida yetu, nimezurura nimepata hiki hapa. Nilikuwa naomba muwasilishe mizigo yenu na nyinyi.
Afu mama mwanao huyu mieyusho kweli yani. Mshindo tumepigwa kupata 20,000, yeye katoa 10,000, wakati usiku kule tumepata 20,000. Huyu mwanao ana tamaa, huyu analo ya kichaga huyu.
Watoe hiyo hela.
Toa hela usiniangalie.
Wanastahili makofi. Safi sana. Hivi ndio inavyotakiwa sasa. Nikijisifia nimezaa, najua nimezaa majembe tena yenye nguvu na anapiga kazi. Sasa hapa hela iliyopatikana hapa ni 110,000. Nahitaji kama shilingi 40,000 hapa ili nifunge bajeti yangu ya leo. Alolo, kuna wazo lolote ambalo unaweza ukachangia ili hela itimie?
Kwa mimi ninachoona hapo, sababu hapa kuna TV, kuna simu hiyo hapo hiyo, kwa hiyo inatosha tu.
Wewe, simu na TV vinahusika vipi? Mimi naongelea mambo ya hela hapa, siongelei simu wala TV. Naongelea hela. Hii hela ni lazima itimie leo leo. Na itake 40,000 hapa itimie leo leo, nifunge bajeti yangu. Utaniambiaje habari ya simu na TV? We vipi wewe? Apeche, unaweza ukachangia wazo.
Hamna mama, mimi sina mpango wowote.
Una idea gani mwanangu?
Nami nina wazo. Ukaonaje tumpigie baba ukamwambia mimi naumwa, afu akatuma hela?
Wazo zuri sana. Una akili sana mwanangu. Hapa imepita.
Alo baba Alfa. Alfa anaumwa sana. Toka asubuhi kila anachokula anatapika. Kila anachokula anatapika. Yaani hata kupumua kwenye hapumui vizuri. Mtoto hajatoka hata nje hata mara moja. Kila nikimuita jicho amelegeza, yani sijui hata nafanya, nimechanganyikiwa hapa. Nilikuwa tu nakuomba unitumie nimpeleke tu mtoto hospitalini jamani. Ndiyo, yani ana hali mbaya sana, yani ana hali mbaya sana, yani kazidiwa vibaya mno. Yani mimi hapa nimechanganyikiwa, nisielewe hata nafanyaje. Tusaidie, tunakuomba nitumie hiyo hela mtoto nimwaishe hospitalini. Basi sawa, fanya haraka. Mtoto asije akakata roho. Aya. Aya, sawa. Mimi nimetaka hela na yeye anasema anakuja. Sasa sijui hata nafanyaje. Lakini sio kesi. Nishajua cha kufanya. Mwache aje. Haina shida.
Wamekwapua akiba yangu, wamesepana dau langu, wakaracha na maumivu, watoto wa mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini. Nikiwakamata wala watajuta, nikiwakamata nakwambia watakoma, nikiwakamata dadeki tena, nikiwakamata afe kipa afe beki.